Wasanii wengi Tanzania walikuwa wanalala, ni kilio cha miaka mingi sana kwamba wanaishi kwa shida sana, lakini hawafaidiki na kazi zao. Kwa alipoingia, alipopewa dhamana Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, akaona na hata bahati mbaya msanii ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo alikuwa ni kati ya watu ambao hii mikataba ilikuwa limeibua sana kwamba wasanii wanakuwa na majina makubwa, hata ukiangalia wengi tu, hata Rich Mavoko, lakini mfukoni hawana kitu. Ina maana kuna watu wanafaidika. Mheshimiwa Waziri alipotangaza lile, akalitangaza kwamba msanii yoyote yule ambaye anadhani ana mkataba ambao haukukaa sawa, mkataba wa kinyonyaji, alete mkataba wake. Kwa hiyo Rich Mavoko alileta mkataba wake na utaupeleka kwenye kamati ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa ili iweze kufuata utaratibu kama mikataba mingine ambayo imewasilishwa.